إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله رسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia katika Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio wenye ufaulu. Ndugu zangu katika imani, hutuba yetu ya leo tutakumbushana juu ya mambo manne ambayo mwanadamu hataunyanyua unyayo wake siku ya Kiyama isipokuwa mpaka aulizwe mambo hayo manne. Hakuna ambaye atapiga hatua hata moja isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuulize juu ya hayo mambo manne na atoe majibu ambayo yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun madha qaddamat lighad, enyi mlioamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile muangalie kitu gani mmekitanguliza kwa ajili ya siku ya kesho, siku ya Kiyama. Mambo gani ambayo mmeweza kuyaandaa kwa ajili ya kuikabili siku ya Kiyama? Mambo gani mmeweza kuyaandaa ili kujibu maswali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza? Ndugu zangu katika imani, siku ya Kiyama ni siku ambayo hatonufaika mtu isipokuwa na kile ambacho amekiandaa yeye mwenyewe. Mali zake hazitomnufaisha, watoto wako hawatokunufaisha, isipokuwa matendo yako ambayo umeandaa Allah subhanahu wa ta'ala akiaridhia ndio ambayo yatakunufaisha matendo hayo. Na kama yatakuwa ni matendo mema, basi utapokelewa vyema siku ya Kiyama, na kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza peponi. Na kama yatakuwa ni matendo maovu, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ghadhabu zake atakuadhibu katika moto wa Jahannam. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Barzata Nadlata ibn Ubaidi al-Aslami radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala an 'umrihi fima afnahu wa an 'ilmihi fima fa'ala bihi wa an malihi min ayna iktasabahu Wa fima anfaqahu wa an jismihi fima ablahu. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Barza Nadla ibn Ubaid al-Aslami radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu yake, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama, hazitonyanyuka nyayo za mja siku ya Kiyama, hatta yusala, mpaka aulizwe, an umrihi fima afnahu, mpaka aulizwe juu ya umri wake ameumaliza kwenye nini, umri wake ameutumia kwenye jambo gani, namna gani umri wake alivyoutumia. Ujana wako Allah subhanahu wa ta'ala aliyokujalia umeweza kuutumia katika hali gani? Je, umeutumia umri wako wa ujana katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, au umeutumia umri wako kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, tukiangalia mujtamaa wetu wa sasa, umri ni wenye kuchezewa. Wakati na umri ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa hatuutumii vizuri, hatuutumii namna ambavyo anataka yeye, bali tunatumia jinsi tunavyotaka sisi. Tukumbuke ya kwamba siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala hatakuruhusu unyanyue unyayo, hatua yoyote hutopiga mpaka akuulize umri wako uliutumia vipi huko duniani. Umri niliokupa miaka 60, miaka 70, uliishi vipi? Yote haya inabidi utafute majibu ambayo yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitafuta majibu unaoyajua wewe, basi tambua ya kwamba umri wako ulioishi, hiyo ni miaka 60, miaka 70 na kuendelea, itakuwa ni hasara kwako siku ya Kiyama, na utajuta kwa nini uliishi. Utatamani laiti ungerudishwa duniani muda mchache tu uweze kutumia muda ule vizuri na umri ule vizuri, ili uokoke na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kuweza kutumia umri wetu vizuri katika misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea tuifuate. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa an ilmihi fima fa'ala bihi, na siku ya Kiyama mja hatonyanyua unyayo wake mpaka aulizwe juu ya elimu yake ambayo amejaliwa, aliifanyia nini elimu hiyo? Je, elimu hiyo alitumia kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Je, elimu hiyo ametumia kuwaongoza waja wa Allah au ametumia kuwapotosha waja wa Allah? Yote hayo na mengine mja atakutana nayo siku ya Kiyama na ataulizwa, hiyo elimu yako uliyojaliwa umeitumia vipi? Umeifanyia nini? Je, ulisoma ili uambiwe wewe mwanachuoni peke yake, ama ulisoma ili umridhishe Allah subhanahu wa ta'ala? Na yote yanayohusiana na elimu Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuuliza. Elimu ya aina yoyote ile ambayo unaitambua, Allah atakuuliza uliifanyia nini. Na kama umeitumia vibaya elimu yako, tambua ya kwamba utajutia siku hiyo na utatamani laiti ungekuwa hujasoma, ukaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa una mambo machache tu unayoyajua kuhusu ibada zako, kuliko kujua mambo mengi ambayo ukashindwa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, elimu pia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia ni mambo ambayo tutakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni lazima tuandae majibu ambayo yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Lazima tuzitumie elimu zetu namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuzitumie. Ndugu zangu katika imani, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa an malihi min aina iktasabahu, mja hatonyanyua unyayo wake siku ya Kiyama mpaka aulizwe juu ya mali yake, aliichuma vipi, aliitafuta katika njia gani? Je, zile mali alizoweza kuzikusanya amezipata katika njia ya halali au njia ya haramu? Kama umezipata katika njia ya halali utaeleza njia hizo, na kama umezipata katika njia ya haramu utazieleza njia hizo. Na njia zote mbili zina matokeo na malipo. Kama umetumia katika milango ya halali mali zako na umezitafuta katika njia ya halali, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa pepo. Lakini kama mali zako wewe umezitafuta katika njia za haramu, riziki yako wewe Allah aliyokujalia umeitafuta katika njia ya haramu, kwa kudhulumu watu, kwa kula riba, kwa kuiba na mengine mengi, basi tambua kwamba itakuwa ni mzigo siku ya Kiyama, itakuwa sababu ya wewe kuweza kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia zile mali zako ambazo zilikudanganya hapa duniani, na ukaona hakuna kama wewe, na ukaona kwamba wewe ndio mwenye nguvu, una uwezo wa kufanya kitu chochote kupitia mali zako zile. Vile vile hataulizwa tu namna gani amezitafuta mali zile, bali ataulizwa fima anfaqahu, na amezitoa mali zake kwenye nini, kwa ajili ya nini? Je, mali zako ulizojaliwa ulizitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au mali zako ulizitoa kwa ajili ya mipira? Kama tunavyojua sasa hivi watu yuko radhi kutoa mali aina yoyote ile, kiasi cha pesa, aweze kudhamini mpira, aweze kudhamini mambo ambayo hana manufaa yoyote siku ya Kiyama juu yake, hatomnufaisha yeye kwa jambo lolote, mali zake anazipoteza katika njia hiyo. Ukiwa umefanya hivyo, tambua ya kwamba jambo hilo linakuwa ni hasara kwako, na ukimpatia jibu hilo Allah, basi tambua kwamba hatoridhia. Lazima ile mali yako itakuadhibu wewe mwenyewe. Kwa hiyo pia tuangalieni ndugu zangu katika imani, hizi mali ambazo Allah ametujalia tunazitumia kwenye nini? Tujitahidini kutoa mali zetu kwa ajili ya mambo ya kheri, kwa ajili ya kuiendesha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza. Wapo watu wanaumia na njaa, watu wana shida tofauti tofauti. Zile mali zako ambazo Allah amekuruzuku zitumie kuwasaidia wale wanyonge wasiojiweza. Kufanya kwako hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia zaidi, na vile vile atakuzidishia baraka, na itakuwa ni thawabu kwako na sio dhambi. Tujitahidini kwenye mali zetu kuweza kujitengenezea misingi ambayo tukiondoka hapa duniani itakuwa ni yenye inatuingizia thawabu, kama vile sadaka yenye kuendelea. Mali yako itumie kusaidia jamii, jenga msikiti, chimba visima, jenga madrasa, watu wanufaike kusoma na mengine mengi. Ujijengee akhira yako kupitia mali zako. Kesho siku ya Kiyama utakuwa na majibu sahihi ya kuweza kumpatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume na hivyo, ukazitumia mali zako vibaya, kinyume na anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tambua ya kwamba hizo mali utajuta kwa nini ulikuwa nazo. Kwa ndugu zangu katika imani, pia hadithi hii au maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanatuhimiza umuhimu wa kutafuta riziki ambayo ni ya halali, hata kama ukapata riziki kidogo, lakini maadamu ni ya halali, basi umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maadamu ni ya halali, Basi tambua ya kwamba Allah atatia baraka kwenye riziki ile, kuliko kutafuta riziki nyingi ukakusanya mali nyingi, lakini mali zile kukaa kuna mali za haramu ndani yake, kuna mali za watu umezichukua bila ridhaa zao. Tambua ya kwamba utakuwa unajibebesha mzigo ambao siku ya Kiyama utaulipa kwa mema yako. Mema yako ambao umefanya juhudi kubwa kuyaandaa mema yako ndo ambayo utalipia watu ambao umeweza kuwadhulumu. Ndugu zangu katika imani, nahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kuyatekeleza mafunzo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufikishia kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, nahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara nyingine kuweza kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, siku moja sahaba miongoni mwa masahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, mata saa, ni lini kiyama? Lini kiyama kitasimama? Lini Allah Subhanahu wa Ta'ala atawahisabu waja wake na kuwalipa kutokana na yale walioweza kuyaandaa wao wenyewe? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sahaba yule, wa madha sta'adadta laha, na ni kitu gani ambacho umekiandalia kiyama hicho? Je, unauliza tu kiyama ni lini? Je, umeandaa nini kwa ajili ya kiyama hicho ambacho kitu hicho ulichokiandaa kikakusaidia wewe siku ya kiyama? Ndugu zangu katika imani, siku ya kiyama kuna maandalizi mengi ambayo yanahitajika sisi kuyatekeleza, na maandalizi yenyewe ni haya ambayo tumetangulia kuyasema. Jumla ya maisha yako yote lazima uyaishi katika misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitaka. Sehemu za kuteleza zipo, kukosea kupo, lakini pamoja na kukosea tumewekewa milango ya tauba, tuweze kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha ili aweze kuyafuta yale ambayo tumeyakosea. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea jambo la nne ambalo kila mja hatonyanyua unyayo wake mpaka aulizwe jambo hilo. Anasema, wa an jismihi fima ablahu. Jambo la nne ambalo mja ataulizwa siku ya Kiyama, wa an jismihi fima ablahu, na mwili wake namna gani aliutumia na aliumaliza kwenye nini. Nguvu ambazo Allah amekupa katika mwili wako ulizitumia kwa namna gani? Je, ulitumia kupiga roba watu huko njiani, ama ulitumia nguvu zile kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hili utaulizwa siku ya Kiyama. Je, mwili wako uliutumia vipi? Na kila kinachohusiana na mwili wako ulikitumia vipi? Kama ni viganja, mikono itaulizwa uliitumia vipi? Macho utaulizwa ulitumia vipi macho yako? Je, uliyatumia kuangalia haram ama kuangalia halali? Ulimi wako utaulizwa Uliutumia namna gani? Je, ulitumia kuwatukana watu ama uliutumia ulimi wako kuwatetea watu wengine? Uliutumia ulimi wako kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ama uliutumia ulimi wako kuimba mambo yasiyoeleweka? Yote haya na mengine yanayohusiana na mwili wako lazima utaulizwa siku ya Kiyama, na unyanyo wako hautonyanyuka mpaka uweze kujibu swala hili, namna gani mwili wako uliweza kuutumia. Kama uliutumia vizuri, basi hiyo ni neema kwako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake atakuepusha na adhabu ya moto. Na kama uliweza kuutumia mwili wako kinyume na inavyotakikana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tambua kwamba mwili huo hautoweza kuepukana na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, imepokewa hadithi kutoka kwa Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Adi ibn Hatim, Allah amridhie, anasema amesema Mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake, amesema ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjumanun fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddamahu wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqu an-nara walau bishiqqi tamra. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza, anasema ma minkum min ahadin, hakuna miongoni mwenu hata mmoja, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa mtu huyo ataongeleshwa na Mola wake siku ya Kiyama. Laisa bainahu wa bainahu tarjumanun, hakuna baina yake na baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mfasiri, ya kwamba kuna mtu katikati unaongea alafu anamueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anauliza jambo alafu yule mtu wa katikati anakufasiria wewe namna gani alivyosema Allah. Hapana, bali ni uso kwa uso. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mbele yako na atakuuliza kila jambo ulilolifanya, uliishi vipi maisha yako hapa duniani, na mengine mengi yanahusiana na siku hiyo. Yote Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza bila pazia. Atakuuliza unamuona na yeye anakuona. Hakuna mfasiri baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja aandae majibu sahihi ya kuweza kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fayandhuru aymana minhu, mtu huyo anayeulizwa na Allah na kuongea na Allah ataangalia upande wake wa kulia, fala yara illa ma qaddama, hataona isipokuwa kile alichokitanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayanzuru ash'ama minhu, na ataangalia upande wake wa kushoto vile vile, fala yara illa ma qaddama, hataona isipokuwa kile alichokitanguliza. Wayanzuru baina yadayhi, na baada ya hapo ataangalia mbele yake kuna nini. Fala yara illa an-nara, mtu huyo hataona isipokuwa moto, tilqaa wajhihi, moto ambao uko mbele yake anauangalia kwa macho yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fattaqu an-nara walau bishiqqi tamratin, basi uogope moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kama tumba ya tende. Namna unavyomwogopa Allah ukubwa wake kwa angalau tumba ya tende, uweze kuogopa moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ukiingia katika moto huo Ni moto ambao unakuunguza hali ya kuwa upo hai, wala hautokufa. Kwa hiyo unasikia machungu na adhabu na ukali wa moto. Tufanye vipimo tu hapa ulimwenguni. Mtu akakanyaga kijinga cha moto au akaingiza mkono bahati mbaya kwenye jiko, ule uchungu anaosikia. Na huu ni moto wa hapa duniani ambao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala si chochote si lolote, ni sawa na cheche katika moto wa Jahannam. Je, siku hiyo ukachukuliwa mwili mzima mzima ukaingizwa katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vuta picha wewe mwenyewe utakuwa katika hali gani? Afadhali ingekuwa kwamba unaungua unakufa, lakini huungui nakufa, bali ni adhabu inaendelea. Ngozi ikiisha, Allah anakubadilishia na kuwekea ngozi nyingine, uzidi kusikia machungu. Ukihitaji maji unapatiwa maji ya moto. Jivutie siku picha hiyo itakuwaje, na uangalie maandalizi yako ulioweza kuyaandaa yakoje. Je, ulioyatanguliza yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ulioyatanguliza ni mambo ambayo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yote haya mtu anajiangalia yeye mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hasibu qabla an tuhasabu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu nyinyi wenyewe, zitathmini nafsi yako, itathmini nafsi yako wewe mwenyewe kabla siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutathmini yeye. Itathmini nafsi yako hapa duniani, pale ulipokosea parekebishe kabla hujakufa, pale ulipopatia zidisha zaidi, ili uvuke daraja kubwa zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kuweza kuandaa maandalizi makubwa ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maswali manne ambayo sote tutaulizwa siku ya Kiyama, tuyaandae majibu ambayo yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuandae majibu sahihi ambayo majibu yale Allah atayaridhia. Kinyume na hivyo, tutambue ya kwamba tutaangamia hapa hapa duniani mpaka kesho akhera. Na maangamizi ya hapa duniani ni madogo, kesho akhera tutakutana na maangamizi ambayo ni makubwa yasiyoepukika. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر.